Ya Yesu imenitakasa, haleluya, nimetakasika, haleluya, nimetakasika. Nasema damu ya Yesu imenitakasa, Damu ya Yesu imenitakasa, haleluya, nimetakasika.
Basi mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yangu na wewe ili tukaweze kufurahia na kushangilia. Ni furaha yangu kubwa sana kukukaribisha katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu, kikiletwa kwako na mimi Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nashukuru sana na namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniandaa niweze kukuletea habari hizi katika jina la Yesu. Bado tunazidi kuongea kuhusu kuhakikisha moto wa madhabahu hauzimi. Kazi ambayo tumepewa ni kuweza kuchunga, kutunza ile moto ili isije ikazimika. Na tukaona ya kwamba wakati huu katika msimu ambao tupo wa korona, wengi imani yao itadidimia, wengi upendo wao kwa Mungu utadidimia, wengi maombi itawachwa, wengi yale mambo ambayo walikuwa wanafanyia Mungu watawacha. Lakini bado tunaambiwa kwamba tunapaswa kuchunga ule moto. Na ndio maana nimetumwa na ujumbe wa kukuambia ya kwamba moto wa maombi lazima uuchunge usizime. Moto wa kumtolea Mungu lazima uuchunge usizime. Moto wa mambo ya kimungu lazima uchunge isizime, kwa sababu tunajua ya kwamba kwa sasa kanisa halikutani kwa ushirika kama zamani. Wengine watatumia hiyo nafasi kutokuomba. Sasa hakuna mchungaji wa kukufuatilia. Sasa ni wewe peke yako huko nyumbani. Ni wakati wa kila Mkristo chukua majukumu ya maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Chukua majukumu ya maisha yako ya kiroho. Hata mtu ambaye amefuga kuku, yeye huchunga kuku, lakini hachungi vifaranga. Kuku ndiyo huchunga vifaranga. Yeye ndiye anaenda ananunua kuku, ananunua mwera na ananunua jogoo, kisha baadaye anatega mayai. Mwenye kuku hachungi mayai, kuku ndio huchunga mayai. Hautawahi ona mwenye kuku akipigana na wewe na mayai, lakini yule mwera akilalia mayai yule kuku, ukijaribu fika pale ndio utajua ni mkali. Lakini kuku ni ya mwenye nyumba, mayai ni ya kuku. Kuku anaangua, anatoa vifaranga. Sio mwenye nyumba, mwenye kuku huchunga vifaranga, ni kuku huchunga vifaranga vyake. Sasa hivyo ndivyo kulivyo. Kuna moto ambao Mungu ameanzisha katika maisha yako. Ni majukumu yako wewe ukaweze kuchunga. Ulikuwa unaomba asubuhi, angalia siku hizi hauombi. Ulikuwa unaomba sana, siku hizi hauombi. Angalia hii mambo ambayo ulikuwa unayafanya ya Mungu. Wengine wenyu hata mlikuwa mnahubiri, lakini kwa sasa hamuhubiri. Mpendwa, nimetumwa nikutie moyo ya kwamba moto wa mambo ya kimungu ni wewe utatunza isizime. Wewe ndiye utatunza. Angalia moto wa kusoma neno la Mungu, no moto wa kusoma Biblia. Ni wewe tu ndiye utaichunga. Usipoichunga hautasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia moto wa kusikiliza Injili kupitia kwa runinga, kupitia kwa simu, kupitia kwa redio, kupitia kwa mbinu yoyote. Ni wewe tu ndio utatuma hiyo moto iendelee siku zote. Moto wa kuenda kanisani ni wewe. Moto wa kushirikiana na wengine ni wewe. Ni majukumu yako. Tuliona katika mambo ya Walawi, Mungu akimwagiza Musa kuhusu Haruni, akamwambia na huo moto wa madhabahu utatunzwa, uwake madhabahuni daima, uwake siku zote, usizimike. Sasa neno la msingi ambalo tunapaswa kushughulikia hapa ni kukuwa waangalifu, moto isizimike. Hiyo tu ndio mimi ninakuomba ya kwamba unafaa kuwa na mikakati yako binafsi ambayo utasema hata kama hatukutani kwa ushirika, nitafanyaje ili moto wa maombi usizime ndani yangu? Nitafanyaje ili moto ambayo ni imani yangu isizime?
Maandiko nasema nyakati za mwisho imani za wengi zitadidimia, zitapungua nguvu, zitakuwa baridi. Sasa ni wakati wa wewe kusema, nitafanyaje ili imani yangu isiwe baridi? Nitafanyaje ili imani yangu isiondoke? Nitafanyaje ili moto wa imani vile namwamini Mungu iendelee kuwaka? Vile na nimekuwa nikimwabudu Bwana, nitafanyaje binafsi sasa? Mchungaji alikuwa anafanya hiyo kazi, alikuwa anakusaidia kwa sababu mlikuwa mnakutana naye kila Jumapili, na kwa sababu pia mlikuwa mnakutana naye kwa ushirika za nyumbani. Lakini sasa hakuna hizo. Sasa ni wakati wa kila Mkristo. Hii ndio wakati wa ile scripture inasema work out your salvation. This is now the right time for you to work out your salvation. Bwana asifiwe. Sasa mimi niko mbali. Wewe sasa kukufikia physically imekuwa kazi ngumu. Ile mambo tulikuwa tunafanya sasa hatufanyi. Ni wakati wa kila Mkristo, chukua majukumu ya wokovu wako. Chukua majukumu wewe mama. Najua tumekuchunga, umechungwa na pasta yako, umechungwa hiyo miaka yote. Kumbe kulikuwa kutakuja nyakati ambazo pasta hatakuwa na nafasi ya kukuchunga, utakuwa na nafasi ya kujichunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa chukua jukumu ya wokovu wako. Chukua jukumu. Ni wakati wa Wakristo kuanza kujiuliza, hivi sasa ushirika ambao tulikuwa tunaenda sasa siku hizi hakuna. Ushirika wa Jumapili pia iko tofauti. Nini na nini tulikuwa tunafanya hakuna. Tulikuwa tunaenda kuhubiria watu injilisti hakuna. Sasa mimi Mkristo binafsi nitafanyaje niendeleshe yale mambo? Nitafanyaje bado niendelee kuomba? Nitafanyaje ile hiyo moto isiweze kuzima? Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo kadhaa ambayo unahitaji kufanya ili moto wa madhabahu usizime, ili moto wa maombi usizime. Kuna vitu katika Ukristo huu ni wewe utafanya. Kuna vitu ni Mungu atakufanyia, na kuna vitu ni wewe utafanya. Na ni vizuri kujua yale majukumu ambayo unahitaji kuyafanya. Hebu tuangalie kuhusu moto. Moto huu wa kuni. Tuangalie jambo la kwanza. Sio Mungu alikuwa anaenda kutafuta kuni, ni hawa makuhani, ni wao waende watafute kuni walete. Kwa hivyo wewe ndio uko na nafasi ya kutafuta kuni. Na leo mimi nimekuja kusema kuni ya kuhakikisha hii moto ya maombi wake, kuni ya kuhakikisha hii moto ya matoleo iendelee, kuni ya kuhakikisha moto wa imani yako iendelee kuwaka, kuni ya kuhakikisha moto ya mambo ya kimungu kwa maisha yako iendelee. Hii kuni inaitwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo kuni, na wewe ndiyo utaenda kutafuta. Katika kitabu cha Hagai, Mungu aliwaambia, endeni mkapasue mbao, endeni nyinyi mkatafute materials za kujenga nyumba yangu, enendeni mkatafute. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Wakristo kujua ya kwamba jinsi ambavyo unaondoka asubuhi kwenda kutafuta pesa ili mkule, unajaribu kufanya vile uwezavyo uhakikishe upate pesa mkule. Unapaswa kuelewa pia, unapaswa kufanya bidii ya kutafuta neno la Mungu ili moto isizime. Ni wewe ndio utafanya bidii kutafuta hii kuni, na hii kuni inapatikana ni Biblia yako usome. Mara ya mwisho ulisoma Biblia yako ni lini? Angalia hata usomi Biblia, angalia hata ya simu yako hausomi. Wewe muda wako mwingi unatumia kwa Facebook. Wewe muda wako mwingi unatumia tu kwa simu, kwa mambo mengine. Kwa nini usidownload Biblia yenye unataka kwa simu yako na useme nitasoma neno la Bwana ili niwe na neno la Mungu kwa wingi, ili niwe na kuni ya kunituma nisimame. Biblia inasema ya kwamba ulimwengu yote yatapita, lakini ni neno la Mungu ndio litakaosimama. Kwa hivyo chochote ambacho kitawekewa neno la Mungu kitaweza kusimama, dada yangu, ndugu yangu, katika jina la Yesu. Moto wa maombi utaweza kuendelea kuwaka ikiwa neno la Mungu ndio itakuwa kuni ya hiyo maombi. Kumbuka, nguvu ya maombi ni neno la Mungu. Kumbuka, nguvu ya kufunga ni neno la Mungu. Kumbuka, nguvu ya kuhubiri ni neno la Mungu. Kumbuka, nguvu ya kufanya mambo ya Mungu ni neno la Mungu.
Kumbuka, msingi wa mambo haya yote ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa, na hii neno ndio inaofanya mambo haya yote yanakuwa sawa. Hii neno ndio inayosimamisha vitu hizi zote. Na wewe hausomi, na wewe hautafuti, hii mambo itakuwaje dada yangu, ndugu yangu? Angalia, unahitaji kusoma maandiko. Bwana asifiwe sana. Chukua muda wako wa kusoma Biblia. Chukua muda wako wa kusoma neno la Mungu katika jina la Yesu. Hiyo ndio itakuwa kuni ya wewe kuweza kusongeza, kuweka, kuhakikisha moto wa maombi hautazima, moto wa matoleo hautazima, moto wa mambo ya kimungu haitazima kwa maisha yako. Mpendwa mtazamaji, ni wakati wa wewe uamuke. Sijui vile ambavyo unajali wokovu wako, sijui vile ambavyo unajali maombi yako, sijui vile ambavyo unajali mambo ambayo unayafanya, sijui vile ambavyo unajali, lakini ni wakati wa kwenda kutafuta kuni. Ni wakati wa kutafuta kuni. Na nimesema hii kuni inatafutwa wapi? Kwa Biblia. Hii kuni inatafutwa wapi? Kwa vitabu. Tuko na wahubiri wengi sana wameandika vitabu vya Injili. Ni wakati wewe kununua vitabu, soma, hapo utapata kuni katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, kuna vipindi vingi sana kwa redio na kwa TV. Kuna wahubiri, sio wote, kuna wahubiri ambao wanafundisha injili safi. Kuna wahubiri ambao wanafundisha injili nzuri, sio wote wanafundisha mbaya. Sikiliza wale wahubiri ambao wako na sound doctrine nzuri sana, wasikilizeni katika jina la Yesu Kristo. Hiyo pia ni kuni utakuwa unachukua katika jina la Yesu. Na moto wa maombi utazima, na moto wa mambo ya Mungu hatazima. Mimi ninaamini wakati huu, msimu huu wa janga hili la corona, mambo ya Mungu kwa maisha yako itaendelea ikiwa utafuata hizi hatua. Sasa tunaona ya kwamba akishatafuta kuni, tunaleta kuni tunaweka kwa store. Si unakumbuka kwenye nyumbani vile mlikuwa mnafanya? Unaleta kuni unaweka kwa store. Ukishaweka kwa store, sasa kazi yako ni kuchukua kuni. Maana tulisema moto sio sisi tunawasha, moto ni Mungu anatuwashia. Moto wa mambo ya kimungu sio sisi tunaanzishaga. Ni Mungu alituanzishia. Wewe ndio unatafuta kuni kuhakikisha hiyo moto haitazima. Sasa ukishatafuta kuni, hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuchukua kuni na kuweka kwa jiko. Bwana asifiwe. Kazi ya pili ni ile neno ambalo umelipata, lifanyishe kazi. Lile neno ambalo umelipata, liamini, likiri, ishi hiyo neno, ongea hiyo neno, lifanyishe kazi. Chukua neno sasa, omba neno kwa jina la Yesu. Kila kitu unachofanya, fanya chini ya msingi wa neno la Mungu. Kutoa kwako, usitoe kwa sababu uko na nyingi, usitoe kwa sababu umeambiwa utoe, toa kwa sababu imeandikwa. Wacha kila kitu unachofanya iwe msingi wake ni kwa ajili ya neno la Mungu. Wacha hiyo motisha, wacha hiyo kutiwa moyo, uwe unatiwa moyo na maandiko. Maana ukitoa kwa sababu uko na nyingi, wakati hautakuwa nayo hautatoa. Toa kwa sababu imeandikwa. Toa kutokana na msukumo wa maandiko. Hapana toa kwa mbinu zingine. Wacha kila kitu unachokifanya. Wacha msingi uwe ni neno la Bwana. Mpendwa, wacha kila kitu unaofanya. Wacha msingi uwe ni neno la Bwana. Na mimi nakuhakikishia mambo ya Mungu kwa maisha yako haitazima. Mambo ya Mungu kwa njia zako haitazima. Huduma yako haitazima. Kazi yako haitazima. Yale mambo unayoyafanya hayatazima, dada yangu, ndugu yangu, katika jina la Yesu. Tumeona hatua ya pili ni kuchukua kuni na kuingiza kwa jiko. Hiyo ni hatua ya pili, ili moto izidi kuwaka. Kwa hivyo omba neno, kila kitu fanya neno, ili huo moto uzidi kuwaka katika jina la Yesu. Hatua ya tatu, tukishaweka kuni kwa jiko, kuni inachomeka, inaisha. Hatua ya tatu ni kusogeza hiyo kuni ndani. The more kuni inaungua ndivyo unasongeza. Hatua ya tatu ni kusongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu ni kuhakikisha ile moto wake lazima usogeze ile kuni. Na kumbuka mtumishi wa Bwana aliambiwa Kila asubuhi amuka uangalie ile moto, uhakikishe isiweze kuzima. Kwa hivyo utahitajika kusogeza ile kuni ili moto isizime. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, utahitajika pia kutoa jivu. Huwa tunasongeza kuni na pia tunasukuma jivu nje. Tunasongeza kuni, tunasukuma jivu nje. Kuhani Haruni akaambiwa pia atakuwa anatoa yale majivu. Pia tunaona ya kwamba ili moto uweze kuwaka, kuna vitu ambavyo vinapaswa kutolewa katika jiko ambayo ni majivu. Hii inamaanisha ya kwamba Bwana, ili moto wake, kuna mambo mawili ambayo tutayafanya. Jambo la kwanza, tutahitaji kuweka ama kuongeza, na jambo la pili tunahitaji kutoa. Maisha yetu sisi wanadamu tumejawa kuongeza, kutoa. Hiyo ndio mambo mawili. Mwanadamu anaishi hivyo. Hata katika mwili huu wetu tunakula na tunatoa. Hivyo ndio tunaishi. Hakuna vile unaweza weka pasipo kutoa. Hiyo maisha haitaendelea vizuri. Na pia katika maisha yako ya Ukristo, katika kuhakikisha moto wa madhabahu unawaka, kuna vitu unahitaji kuongeza na kuna vitu ambavyo unahitaji kuondoa. Hii ni msimu wako mzuri sana wa kujua ni nini hii inahitaji kuongeza ili moto huu wake, na ni nini hii inahitaji kutoa ili huu moto wazidi kuwaka. Hebu mpendwa, tusome na wewe kitabu kile cha Yohana 15 kuanzia 1. Maandiko inasema hivi, sikiliza, huyu ni Yesu anaongea maneno haya, na Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu anasema kila tawi ndani yangu, kila tawi ndani yangu. So tunaona kuna kitu ambayo iko kwa moto ambao tunapaswa kuondoa na tunapaswa kuongeza. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kwa hivyo hata Yesu anaongea kuhusu kuna vitu ambavyo mimi ninaondoa pia, kwa sababu nataka huu mzabibu uweze kuzaa, nataka huu mzabibu uweze kuleta mabadiliko. Yesu anaongea kuhusu kutoa. Mwanadamu yeyote ambaye hajui kuongeza na kutoa yuaishi maisha mabaya sana. Lazima ujue, hata wanabiashara lazima wafanye mahesabu ya kuongeza na ya kutoa. Akiuza jioni lazima afanye mahesabu, ajue pesa ya kazi, aondoe faida. Kazi yake kila jioni ni kujua pesa ya kazi na kuondoa faida. Kila mwanadamu, kama unataka kufanikiwa, lazima ujue hii mahesabu, lazima ujue hii kanuni. Ni kanuni ya kila mwanadamu. Kuna kuondoa na kuna kuongeza, kuna kuondoa na kuna kuongeza. Na sasa tunamsikia Yesu akisema ya kwamba kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi huliondoa. Mpendwa, angalia maisha yako. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuondoa ili huu moto ukazidi kuwaka. Kuna wanadamu unapaswa kuondoa kwa maisha yako. Kuna wanadamu ambao ni jivu kwa maisha yako, maana the more wako karibu na wewe, huu moto utawaka, huu moto utazima. Dada yangu, angalia ni marafiki wa aina gani ulio na wao. Je, hawa marafiki wanakuchangia kuendelea katika mambo ya Mungu ama wao ndio wanakuchangia kushuka? Wacha nikuambie siku ya leo ya kwamba kuna mtu akiingia kwa maisha yako, hamu ya mambo ya Mungu inaanza kuondoka. Kuna mtu akiingia kwa maisha yako, utaanza kuchelewa kanisani. Kuna mtu akiingia kwa maisha yako, utaanza kuacha maombi. Kuna mtu akiingia kwa maisha yako, utaanza kuboeka na mambo ya kimungu. Mpendwa, kuna watu tunapaswa kuondoa kwa maisha yetu. Usiwachukie, usiwadharau, usiwaongee kwa mabaya, lakini kuna watu tunapaswa kuondoa kwa maisha yetu, maana the more wako kwa maisha yetu hawachangii maisha yetu kukua. Mimi ningelipenda uangalie marafiki ulio na wao. Mimi ningelipenda uangalie watu ambao wamekuzingira. Ni watu wa aina gani ambao wamezingira maisha yako? Wewe mhubiri, ni watu wa aina gani wamezingira maisha yako? Kuna wahubiri hata upaswi kutembea na wao. Kuna wahubiri hawapaswi kukua karibu na wewe, kwa sababu kila mara wakiwa pamoja na wewe hawakuchangii kukua.
Wanakuchangia kuchukia wahubiri wengine. Kazi yao ni kuongea wahubiri wengine. Kazi yao ni kudunisha wengine. Ni wakati wa kutembea na wahubiri wenzako ambao ukitembea na wao watatuma moto ambayo iko kwa maisha yako iendelee kuwaka. Kuna wahubiri ukitembea na wao, nataka kukuambia utachukia wahubiri wengine. Kuna wahubiri ukitembea na wao, nataka nikuambia utafanya Bible study, mtajawa na gossip ya wahubiri. Leo nimekuja kukutangazia kwa jina la Yesu. Either wewe ni mwimbaji, wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni mhubiri, wewe ni nani? Nataka uangalie ni nani huyu yako karibu na wewe. Ni wakati wa kukuwa na marafiki walio na faida kwa maisha yako, badala ya kutembea na marafiki ambao wanaleta hasara kwa maisha yako. Kitabu kile cha Mwanzo 12, Mungu akamtokezea Abraham, akamwambia Abraham, nataka uondoke kwa jamaa yako, nataka utoke kwa hii boma, nataka uende mahali ambapo mimi Mungu nitakuonyesha. Ibrahimu aliambiwa atoke na jamaa yake peke yake. Ibrahimu aliambiwa atoke na familia yake peke yake. Tulitarajia atoke na mke wake pamoja na watendaji kazi wake, mifugo yake na vitu vyake. Lakini Ibrahimu alipotoka, alimkumbuka kijana mmoja wa ndugu yake anaitwa Lutu, akatoka na Lutu. Mungu hakumwambia atoke na Lutu, alimwambia wachie kule, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuanza safari na Ibrahimu. Jambo lingine ni nini? Mungu alikuwa na mpango na Ibrahimu. Mungu alikuwa na makusudi na Ibrahimu. Kuna kitu Ibrahimu Mungu alikuwa nayo kwake. Kumbuka baba yake Ibrahimu, wakwao walikuwa wanaabudu miungu. Hawakuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, walikuwa wanaabudu miungu. Na sasa Mungu akajipatia mtu hapa, na sasa anaanza safari ya huyu mtu, nataka nimtumie, na ili niweze kumtumia lazima nimuondoe mahali aliko, nimpeleke mahali ninataka. Mungu akamwambia aondoke. Ibrahimu akaondoka, lakini hakuondoka peke yake. Mungu akamwambia nitakubariki, watakao kubariki nitawabariki, nitakufanya ukuwe baraka, nitakufanya ukuwe taifa kubwa. Mungu akamwahidi mambo makubwa tena sana. Ibrahimu akafanya makosa moja, akachukua mtu aliyekuwa anapenda, akachukua mtu akafuatana na yeye. Hiyo safari ikakuwa ngumu. Mungu hakuongea na yeye. The more walifuatana na huyu mpendwa, Mungu hakuongea na yeye. Baadaye Ibrahimu akagundua, hapana, hatuwezi endanisha na hawa watu, migogoro inakuwa mingi, kesi kila siku ni nyingi. Abrahamu akaamua, nimegundua shida yangu mahali iliko, nimegundua kile ambacho kimepoteza sauti ya Mungu. Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu tangu aanze fuatana na Lutu, Mungu hakuongea na yeye. Tangu Lutu aingie kwa maisha yake, Mungu hakuongea na yeye. Ibrahimu alijiongoza, Ibrahimu alifanya vitu vyake. Kuna watu wakiingia kwa maisha yako, nataka kuambia kuna sauti za baraka zitapotea. Kuna watu watapotea kwa maisha yako. Kuna vitu vitawacha kutendeka kwa maisha yako katika jina la Yesu. Mimi nataka ukague kila urafiki ya kila mtu tangu aingie kwa maisha yako. Ni nini unaweza ukahesabu tangu aingie kwa maisha yako? Ni nini imefanyika? Umeenda juu ama umeenda chini? Ibrahimu akamwambia Lutu, sasa kuja hapa, mimi naona hatuwezi endelea, nimekumbuka sikuambiwa twende na wewe. Akamwambia ukienda hivi kushoto, mimi nitaenda kulia, ukienda mbele, mimi nitaenda nyuma. Lutu akachagua njia yake, Ibrahimu akachagua njia yake. Lutu alipoondoka katika maisha ya Ibrahimu, Mungu aliongea na yeye tena. Mungu aliongea na yeye tena. Mpendwa, tunaongea kuhusu ni watu aina gani hawa ambao wanatuma moto kwa maisha yako inazima? Kwa sababu tumeona ya kwamba kuna watu wakiingia kwa maisha yako watatuma maombi ishe kwa maisha yako, watatuma mambo yaharibike kwa maisha yako. Wakati mmoja pia tena tunamuona Abraham yuakaribisha wageni. Alipowakaribisha akagharimika kuwapikia vyakula vizuri. Wale aliowakaribisha walipoingia kwa maisha yake walimwambia, mwaka ujao majira kama haya Sarai mke wako atakuwa na mtoto. Sasa tunaangalia tunaona kuna watu Ibrahimu alikaribisha kwa maisha yake, alipata mabadiliko. Kuna watu alikaribisha kwa maisha yake, mambo ikaharibika. Alikaribisha Lutu, mambo ikawa mbaya, migogoro ikawa mingi. Kuna watu ninawaangalia, ninaona kisirani nyingi ulio nayo sio yako, ni huyo mtu uliye na yeye.
Ni huyo rafiki ambaye amekujia maisha yako. Angalia vile umelaumiwa hata kazini tangu uanze kushikana na yeye, ndio maana mambo yako imekuwa mbaya. Unapaswa kujua kuna watu wa aina fulani ambao unafaa karibisha kwa maisha yako, watu watakaoleta faida katika maisha yako. Wakamtabiria Ibrahimu, wakaleta matumaini kwa Ibrahimu. Ni nini Lutu alimwambia Ibrahimu? Hakuna. Ni nini Lutu aliambia Abraham? Hakuna. Ni nini Lutu alisaidia Abraham? Hakuna. Lakini kuna watu ambao Abraham alikaribisha kwa maisha yake, wakamwambia sasa utapata mtoto katika miaka yako ya uzeeni. Walikuwa wamebeba neno la Mungu, walikuwa wamebeba maneno ya Mungu, walikuwa wamebeba unabii wa kimungu. Mpendwa, tembea na watu ambao wamebeba neno la Mungu juu ya maisha yako. Tembea na watu ambao wakiongea wanaongea sauti ya Mungu kwa maisha yako, katika jina la Yesu. Kwa hivyo Yesu anasema kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi huliondoa. Mpendwa, fanya bidii ya kuondoa kile ambacho kinapaswa kuondolewa. Kuna tabia ambazo uko nazo pia unapaswa kuondoa, maana tabia zingine ndio zinakusumbua. Unaweza ukainuliwa juu zaidi, lakini tabia yako ndio itakao kuweka pale. Marafiki wazuri watawekwa na tabia yako. Upako yako mzuri itakuwa maintained, watu wakae kwa sababu ya tabia yako. Tabia yako ndio italeta mabadiliko kwa kanisa lako. Upako yako inaleta watu kwa kanisa, lakini tabia yako inafukuza watu. Angalia vile tabia yako imeleta shida kwa ndoa yako. Wewe ni mke mzuri sana, lakini tabia yako ndio inasumbua. Wewe ni mume mzuri sana, lakini tabia yako ndiyo shida. Wewe ni mfanyakazi mzuri sana, shida yako ni tabia. Wewe ni mhubiri mzuri sana, shida yako ni tabia. Yesu akasema kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi huliondoa. Kuna tabia mpendwa ambazo unapaswa kuondoa. Kuna tabia haina budi itabidi uondoe, maana sio nzuri. Maana tunaangalia tunaona ukiendelea na hizi tabia mwisho wako hautakuwa mzuri, utamalizia vibaya. Na tungelipenda tabia ambazo zitachangia moto wa mambo ya kiungu kuendelea kuwaka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka upige tarubini ya maisha yako. Mimi nataka uangalie maisha yako. Ni nini hii ambayo inapaswa kuondolewa? Ni nini hii ambayo unapaswa kuondoa? Kuna aina ya maongeo ambayo unapaswa kuondoa, kwa sababu inatuma ya kwamba moto utazima. Maongeo yako imekuingisha kwa shida nyingi. Maongeo yako imekuchafua. Maongeo yako imekuharibia. Maongeo yako, maongeo yako, maongeo yako. Angalia mdomo wako vile umekuitia matatani. Angalia mdomo wako vile imekuwa mtego wa maisha yako. Kuna aina ya maongeo ambayo unapaswa kubadilisha. Kuna aina ya tabia, kuna aina ya mienendo pia unapaswa kubadilisha. Hebu tusome na wewe kitabu cha Zaburi 1:1 kisha baadaye tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Zaburi 1:1. Sikiliza, kuna vitu unapaswa kujiepusha nayo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri wala wasio haki. Sasa kuna mahali unapaswa kuacha kwenda, maana the more unaenda hapo ndio moto inazima. Sasa mtu ambaye ameokoka haendi. Mtu ambaye ameokoka anachagua mahala pa kuenda. Nasema mtu ambaye ameokoka anachagua mahala pa kuenda. Mtu ambaye ameokoka haendi tu, anachagua mahali pa kuenda. Je, mpendwa, wewe uchagua mahali pa kuenda? Tumeambiwa heri ni mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Angalia vile unaketi na watu wasiokuwa haki, mashauri gani mnapeana? Nambari ya pili, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Sikiliza, inajalisha sana unakoenda, inajalisha sana mahali ambapo unasimama. Kuna mahali ukienda itazima moto, kuna mahali ukisimama itazima moto. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kuna mahali ukiketi utaleta shida. Vitu vitatu. Angalia mahali ambapo huwa unaenda. Huwa unaenda kwa nani? Huwa unaenda kwa kina nani? Huwa unaenda wapi? Ukishaenda huko, chunguza mahali huwa unasimama. Huwa unasimama kwa kina nani? Huwa unasimama wapi? Huwa unasimama na nani? Na la tatu, ni wapi ambapo huwa unaketi? Ni wapi ambapo huwa unaketi? Vitu hivi vitatu vitaathiri maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo, kubali kupendezwa na neno la Mungu. Kwa hivyo, kuna mahali ambapo huwa tunaenda, tunapaswa kuondoa. Kuna mahali ambapo huwa tunasimama, tunapaswa kuondoa. Kuna mahali ambapo huwa tunakaa, tunapaswa kuondoa. Tunapaswa kuondoa. Yesu akasema kila tawi ndani mwangu lisilozaa taliondoa. Wewe ni nani unafuatana na watu wasiokuwa na faida kwa maisha yako? Sijakataa kusaidia watu, wasaidie. Lakini Yesu anasema, mbona Yesu hawasaidii hawa matawi ambaye haizai? Kuna wengine ni kuondoa kwa maisha yako, maana wao ndio kisirani ya maisha yako. Kuna watu wakitoka kwa maisha yako utaendelea. Kuna watu wakitoka kwa maisha yako ndoa yako itabadilika. Kuna watu wakitoka kwa maisha yako huduma yako itabadilika. Kuna watu ukiwacha kutembea na wewe na kuambia utaona mabadiliko. Kuna watu wakitoka ndani maisha yako, kuna vitu vitaanza kumanifest kwa maisha yako mpaka wewe utashangaa. Yesu akasema kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi uliondoa. Siliombei lipone, naliondoa. Jua vitu ambavyo unapaswa kuondoa, ambavyo vinazuilia moto kuwaka. Kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi uliondoa, lakini kila tawi lizaalo mimi ulisafisha. Kuna watu unapaswa kuchunga kwa maisha yako, kwa sababu the more wako karibu na wewe, wewe unazalisha. Wanazalisha ideas. The more unakuwa na wao, kuna kitu mpya wanaleta kwa maisha yako, kuna usaidizi wanaleta kwa maisha yako, kuna mabadiliko mazuri ambayo wanaleta kwa maisha yako. Kila tawi ndani mwangu ambalo hulizaa mimi ulisafisha. Sio kila mtu ukikosana na yeye mnapaswa kuachana na yeye. Waangalie, unapokosana na mtu, angalia faida zake. Kama ni mtu wa faida, tafuta njia ya kurudiana na yeye. Kuna watu ukikosana na wao, kosana na wao kabisa. Lakini kuna watu ukikosana na wao, fanya mapatano na wao, kwa sababu ni watu wa maana sana kwa maisha yako. Ni watu ambao wamechangia maisha yako, wamechangia huduma yako, wamechangia njia zako, wamechangia kazi yako, wamechangia familia yako, wamechangia maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, niangalie mpendwa, kila tawi ambalo linazaa yeye Yesu ulisafisha. Angalia maeneo ya maisha yako ambayo unapaswa kupalilia, kwa sababu inatoa mbegu nzuri, kwa sababu inatoa matunda mazuri, kwa sababu inakuchangia. Angalia hawa wapendwa ambao tangu uanze kufuatana na wao, maombi yako imebadilika, imekuwa nzuri. Tangu uanze kufuatana na wao, umetiwa moyo katika mambo ya Mungu. Nataka uangalie sana katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu anaendelea kusema maneno haya, mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno naliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, kwa maana kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kuna watu ambao akikuja kwa maisha yako mnaingiana, anakusaidia unamsaidia. Chunga watu wa aina hiyo. Chunga watu wa aina hiyo katika maisha yako. Mpendwa, ninakuomba hebu leo angalia ni nani hao ambao wanachangia moto wa maisha yako kuzima. Ni nani hao ambao wanachangia mambo yako ya kimungu iendelee kudidimia? Nimetumwa kwako niongee na wewe ya kwamba karibisha watu, fanya vitu ambao vitatuma moto wa mambo ya kimungu kuwaka katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Si Mungu akutende mema. Nimebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika kipindi hiki. Asante kwa kutazama Winners TV katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Pengine uko mahali hapo nasema, Pastor, mimi nataka uniombee. Mimi nataka uombee maisha yangu. Nahitaji mabadiliko kwa sababu ya kazi ambazo niko nazo. Naomba Pastor, nikumbuke kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, na ninajua ya kwamba Mungu kuna kitu anaenda kufanya kwa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, nakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamesikiliza kipindi hiki Bwana. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninawaombea Bwana ya kwamba moto wa mambo ya kimungu Haitazima katika maisha yao. Wainue tena na watie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Pengine unasema napenda kuokoka. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mwenye dhambi na makosa. Ninaungama dhambi zangu mbele zako na ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi na makosa, niokoe na uniponye. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kwa my YouTube account Apostle PM Simiyu. Kumbuka kushare video hii, itajenga maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa baraka. E Baba, e Baba, niko mbele zako,